Bwana asifiwe sana. Karibu tena wiki hii katika masomo yetu ama mafundisho yetu kuhusu madhara ya kutoomba. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori, hapa ni Shalom Miracle Church Bungoma Town, na mimi ni mwana wa Bishop Elia Wafula wa pale Shalom Miracle Church Mombasa. Mungu akubariki sana kwa kutazama vipindi vyetu, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, watu wa Kitui, watu wa Kisii, Homa Bay, watu wa Kisumu, watu wa Busia, watu wa Kakamega, Bungoma, watu wa Trans Nzoia, watu wa Turkana, Lodwar, watu wa Kapenguria, watu wote ambao mnatazama vipindi vyetu kutoka Nakuru na Eldoret na maeneo yanayozunguka sehemu hizo. Bwana wa amani awabariki na watende mema. Tunajivunia nyinyi kuwa watu ambao mna support program zetu, si kwa kutoa tu, lakini kwa kutazama vipindi vyetu ili kwamba mkabarikiwe na message ambazo inakuja kwenye television hii ya kipekee inaitwa Shiloh TV. Mungu akubariki sana kutazama vipindi vyetu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusupport vipindi hivi. Wewe ni mtu wa maana. Moyo wangu unakuombea baraka na neema nyingi. Moyo wangu unakuombea uzima na afya. Moyo wangu unakuombea mambo mazuri. Bwana akuinue na Mungu akubariki. Katika nyumba yako usikose vitu vizuri, watoto wako wabarikiwe na kazi yako ibarikiwe. Nanena mema leo juu ya maisha yako, nanena mema leo juu ya watoto wako, nanena mema, mema leo juu ya huduma yako, nanena mema leo juu ya kazi ya mikono yako. Jumapili iliyopita nilianza kusema na wewe kuhusu madhara ya maisha ya kutoomba, ama mtu akiishi bila maombi nini kinatokea. Hebu tuombe mtazamaji wangu, ili tuende pamoja na wewe kwenye maandiko asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Kuna watu watumishi wa Mungu ambao wamekaa wanatazama vipindi hivi, mioyo yao ikabarikiwe, neema yako ikawafunike, na Bwana ukaweke maneno yako kwenye kinywa changu, ili Bwana nikaseme makusudi yako katika wingu la ibada hii. Fungua aliyefungwa, ukaponye wagonjwa, ukawainue watu ambao wameshushika mioyo, ukaachilie matumaini katika moyo uliovunjika. Uwabariki, maana wewe ni Baba na wewe ni Mungu unayefariji. Moyo wangu unakuinua kwa sababu ya ibada ya leo. Nenda ukatukuke, kwa sababu hakuna Mungu mwingine wala tegemeo kama wewe. Ninakubariki mfalme wa amani, na ni katika jina takatifu la Yesu ninaomba hata na kuamini. Amen. Karibu sana kwa wiki hii mtu wa Mungu. Nimesema wiki iliyopita nilisema na wewe kuhusu madhara ya maisha ya kutoomba. Leo nataka twende part 2, na nimezungumzia mambo kadhaa na ninaamini ya kwamba Bwana anakusaidia. Prayerless life shuts our vision. Mtu asipoomba hawezi kufikia maono yake. Inaua maono yako. Nataka ujue kwamba safari yako ya mafanikio ni barabara ya maono. Kuna maono yako ama ndoto yako. Biblia inasema ya kwamba Yusufu aliota ndoto, alipoeleza ndugu zake, basi wakataka kumuua, lakini Mungu akamuokoa, akamfanya mkuu mbali na kwao, alirudi kwao akiwa mkubwa. Una maono yako, lazima uombe. Una ndoto yako, lazima uombe. Una malengo yako, lazima uombe. Kuna malengo uko nayo katika maisha yako, lazima uombe, kwa sababu adui kila siku anawinda kila ambacho unataka kufanya. Adui anawinda kila siku kila ambacho unataka kufikia. Adui anawinda kila siku hiyo biashara unataka ipanuke, unataka kuwa supplier mkubwa, unataka kuwa wholesale, unataka kuwa beautician, unataka kufungua biashara kubwa ya saluni na vitu kama hizo. Lakini shetani anaposikia habari hizo, moyo wako unamuuma. Ni maombi tu itakusaidia wewe ili kwamba Mungu afanye urealize kila ambacho unataka kufikia kwa utukufu wa jina lake. Sikiza mtu wa Mungu, you cannot continue seeing things in God's way without prayer. Huwezi kuwa na macho na mtazamo wa vitu kwa njia ya kiungu ama kwa njia ya Mungu mwenyewe bila maombi. Maombi ndio inatufanya tuone vitu kama vile Mungu anaviona. Maombi ndio inafanya tusikie vitu kama vile Mungu anavyosikia. Maombi ndio inafanya tuelewe vitu vile Mungu anavyotaka tuelewe. Hallelujah. You develop lack of desire for God. Mtu akiacha kuomba, ile hamu ya Mungu inaondokanga. It is true, it is a true vital communication between us and our Savior. The more we pray, the more we want to pray. Ni kitu ambacho kinatuunganisha sana na Mungu. Wakati mtu anaanza kuomba na kupenda maombi, ndio utasikia anataka kuomba zaidi. Unasikia unataka muda wako mwingi wa kukaa na Mungu.
Hebu sikiza mfano huu, mtu wa Mungu. How many times do we charge our phones? Ni mara tunachukua muda gani kuchaji simu yako? Wengine wana charge after 3 days, wengine wana charge after 2 days, wengine wana charge every day kwa sababu ni businessman, ili iwe na power ya kuongea. Hivyo ndio roho yako pia ilivyo. Una charge betri yako ya kiroho mara ngapi? Kuna watu betri yao ilizima kitambo, hakuna communication. Vile unataka kuchaji betri yako ya simu iwe na moto, ili kwamba unaposafiri ama unapoenda shughuli zako usikose wateja wako kwa sababu ya power. Basi ndio na vile unahitaji kila wakati kuchaji roho yako ili kwamba usikose kucommunicate na Mungu wakati unataka kuongea na Mungu. Haleluya. Kuna mambo manne ambayo ni major causes of prayerless. Mambo manne ambayo inafanya watu wengi wanakosa kuomba. Number 1 ni world, dunia, maisha ya dunia hii, world wealth, utajiri na mali ya dunia, watu wanaotaka vitu kwa njia ya dunia. Ayubu amesema kwenye 21, hebu nirudie tena mstari wa 15. Kuna maneno Ayubu amesema pale ambayo ni vizuri nikukumbushe wewe ambaye unatazama. Ayubu 21 mstari wa 15. Ayubu amesema hivi, anasema huyo Mwenyezi ni nani? World wealth, utajiri wa dunia hii unafanyanga mtu anakuwa na kiburi. Mtu anaona kama Mungu si kitu ya maana kwa maisha yake. Walakini huyo Mwenyezi ni nani hata nimtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimuomba? Mtu anasikia kama kwenda ibada ama maombi ni waste of time. Mtu anasikia upaki gari yake pale kanisani, ainue mikono amuombe Mungu, ni kama utoto. Kitu cha kwanza ni vitu. Uligrow ukiomba, Bwana amekusaidia mahali umefika. Are you still praying? Uligrow ukienda ibada, Bwana amekusaidia. Je, bado unaenda ibada? Kuna watu ambao wamebarikiwa kwa neema, lakini leo hii hawafaidi hiyo neema. Kuna watu ambao wameinuka kwa neema, lakini leo hii hiyo neema haifaidiki kwa kile ilifanya katika maisha yao. Are you still the same person ambaye ulikuwa unaomba ukilia machozi? Are you still the same person ambaye ulikuwa unapeana ahadi kwa Mungu wakati wa taabu yako? Bwana ukinifanyia hivi, Bwana ukinifanyia hivi, Mungu ukinifanyia hivi. Mtu wa Mungu, we cannot do without God. Hatuwezi. Maisha tunaishi haya ni vigumu bila Mungu. Biashara tunazozifanya ni vigumu bila Mungu. Safari tunazoenda ni vigumu kufanya bila Mungu. Nikamuona mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Bwana ndiye alimsaidia akainuka na kuwa mtu mkubwa, akawa ni mfalme wa nchi, cheo cha juu katika hiyo nchi. Na siku moja akawa amekula, amekunywa na amestarehe, akaanza kutembea kwenye kuta za ule mji. Kisha akasema kwenye moyo wake, si nimejenga mji huu kwa nguvu zangu iwe fahari ya utukufu wangu? Anaongea katika moyo wake. Mtazamaji wangu, na wewe unanisikiliza leo, huenda ni wewe ninaongea habari zako. Ulikuwa mtu ambaye unaomba na Mungu akakusaidia. Kuna matatizo umeanza kuyaona katika biashara yako na maisha yako. Magonjwa ambayo hukukuwa nayo yameanza kutokea. Umeenda kwa watu wakakuombea na hakuna tofauti. Hebu angalia moyo wako, uliachania na Mungu wapi? Uliachania Mungu kwa step gani? Kuna viwango ulifika ukaona kama mambo ya Mungu ni waste of time. Ukaanza kuona mambo ya Mungu yanakula muda wako wa kutafuta. Mungu akaacha kuja kwako. Pendwa unayetazama leo, naongea habari za madhara ya maisha bila maombi. Ayubu anauliza, kwa sababu ya utajiri na mali ya dunia, mtu anauliza, nasi tutafaidiwa nini tukimuomba Mungu? Tazama, kufanikiwa kwao hakumo mikononi mwao. Mashauri ya uovu na yawe mbali nami. Ayubu anajiambia kwamba mashauri ya watu ambao wanafikiria wamefanikiwa kwa nguvu zao yasiwe karibu na mimi. Sitaki mashauri ya watu ambao walisahau. Nikawa nasema Jumapili hii kwenye ibada kwamba mtu wa Mungu, Usiwahi tumia baraka kama sababu ya kutofanya majukumu yako ya kiroho. Nilikuwa na share na watu nikawaambia kuna watu wameua biashara zao. Kuna watu wameroga watoto wao. Ile siku Mungu alikubariki, uliita kile kitu baraka. Lakini wakati umepata ile kazi, imekuwa ndio sababu ya kutoenda maombi, imekuwa ndio sababu ya kutofunga, imekuwa ndio sababu ya kutoenda kanisani. Na nikapeana mfano huu. Wakati Mungu alienda kwenye shamba la Edeni, alikuwa anaenda kufanya conversation na Adamu peke yake. Na siku moja akaona Adamu ako peke yake, akasema atamtengenezea mke. Adamu akaambiwa utamuita, akasema nitamuita Hawa maana ametoka kwangu. Na akasema amependeza. Siku ile walikula tunda, Mungu alipokuja kwenye shamba la Edeni, aliuliza Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini? Kwa sababu niko uchi. Nani aliyekuambia? Hapo akanyamaza, hakujibu. Mungu akamuuliza, ama umekula mti niliyokukataza? Adamu hakusema amekula, alisema ni mama. All the reasons ambazo Adamu alipeana hazikuzuia Mungu kumlaani. Mtazamaji wangu unayetazama leo, Mungu ndiye amekusaidia. Mungu ndiye amekupatia watoto. Mungu ndiye amekupatia gari. Mungu ndiye amekupatia nyumba. Usikose muda na Mungu. Oh my God. Usikose muda na Mungu. Mtu akianza kuumia kwa sababu Mungu amemuondokea, mtazamaji wangu, mtu akianza kuumia kwa sababu Mungu amemuondokea, hana dawa. Mtu akianza kuteseka kwa sababu Mungu amesikia kuache, mtazamaji wangu, ni uchungu sana, ni uchungu. Na nitakupa mfano mmoja. Mungu alimwacha Sauli. Mungu alimwacha Sauli. Sauli akalia kwa machozi siku moja Samueli alipoenda kumtembelea baada ya miaka 15. Samueli akawa anaongea na Sauli, Sauli akawa analia akasema, ninakuomba usiniache hapa. Hata kama Mungu ameniacha usiniache hapa. Mungu akamwambia Samueli, usiendelee kumlilia huyu maana nimemkataa. Mtu aliyekuwa amefanikiwa, mtu aliyekuwa na utawala, mtu aliyekuwa na mali, Mungu akamuondokea. Mtazamaji wangu, hakuna kitu kitakuwa na uhai kwa maisha yako Mungu akikuondokea. Yeye ndiyo uzima. Sauli akalia sana, akashika nguo ya Samueli akamwambia, baba usiniache. Samueli akajivuta akaondoka, na ile nguo ikakatika. Basi kama vile nguo ilivyokatika, Mungu akamwambia Samueli, umwambie hivyo ndio atafanyiwa kwa maisha yake. Ninaongea na mtu katika ibada hii. Ulikuwa mtu wa Mungu, ulikuwa mtu wa maombi, ulikuwa mtu wa ibada, ulikuwa mtu ambaye hata leo ninapoongea ulikuwa umeanza kujipanga vile utaenda ibada Jumapili. Lakini leo hii habari za ibada haziko kwako, habari za maombi leo haziko kwako. Roho ya maombi iliondoka. Mtazamaji wangu, huenda una vitu, lakini kile nataka ujue ni kwamba Mungu akisha kukuondokea, kile huwa kinabaki ni harufu ya baraka. Utaona gari bado iko, utaona bado nyumba iko, ni harufu tu. Lakini harufu ya kitu inaweza kuisha tu polepole, itaisha tu polepole. Unajipata hata ukishika kitu haikai kwa mikono yako. Are you still praying the same way you used to pray? Are you still fasting the same way you used to fast? Jambo la pili ambalo linafanya watu wanakosa kuomba ni lack of understanding, kutoelewa maana ya maombi, kutoelewa faida ya maombi, kutoelewa umuhimu wa kukaa na Mungu, kutoelewa maana ya kuwa na uhusiano na Mungu. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya watu wamefanya maombi kama ni petition tu. Watu wanaenda kanisani waombe kwa sababu kuna matatizo kwa ndoa. Mtu ataenda ibada kuomba kwa sababu ako na shida. Na kama ako busy sana, atatafuta mhubiri kama mimi niko kwa TV, anitumie prayer request yake, sasa niombee. Lakini unapomuuliza hiyo kitu umetaka nikuombee, wewe umeiombea mara ngapi wewe mwenyewe? Utakuta hajawahi kuiombea. Huwezi kuwa mlokole ambao mizigo yako yote watu watakubebea. Watu wataomba, hiyo hali itaondoka. Ikija ingine utaipeleka kwa nani? Unahitaji kukomaa katika maisha yako ya kiroho na kuwa na muda wako wa maombi. Zefania 3 mstari wa 2 anasema nini?
Zephaniah ama Zephania chapter 2. Let me read for you. Zephaniah or Zephaniah chapter 3 verse number 2. Biblia inasema hakuitiki sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Wakuu wake walio ndani yake ni simba wangurumao, makadhi wake ni umbwa mwitu wa jioni, hawasazi kitu chochote hata siku ya pili. Manabii wake ni watu hafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu, wameifanya sheria udhalimu. Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Unasikiliza mtu wa Mungu? Tuko kwenye Zefania sura ya 3 mstari wa 2. Hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Wakuu wake walio ndani yake ni simba wangurumao, makadhi wake ni umbwa mwitu wa jioni, hawasazi kitu chochote hata siku ya pili. Manabii wake ni watu hafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu, wameifanya sheria udhalimu. Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona hayo. Oh my God. Basi amesema ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi na mji wa udhalimu. Roho ya kutoomba, uliacha Mungu. Mungu anakupeana kwa makuhani waongo. Mtu asipoomba, Bwana anakuachilia kwa manabii ambao ni dhaifu, hawana nguvu, hawaoni kusikia kwa Mungu. Si Mungu amewatuma. Kile wanatabiri ni mawazo yao, kile wanatamka juu yao ni maneno yao, kwa sababu moyo wako ulimuondokea Mungu. Oh, rabo sakararabaze kataraboyana. Prayerlessness shifts your focus from God to temporal and material things. Mtu asipoomba ametekwa na vitu vya mwili. Unatazamia vitu vya mwili. Kila siku unataka hata kama ni maombi unaenda ni vitu, zile vitu utapata. Wanakutabiria nini? Wanakuambia nini? Focus ya mtu inakosa kuwa ni Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. If we aren't praying, we tend to forget what's important in life. Instead of seeking God's kingdom first, we chase after money, success, and pleasure. If we aren't praying, we tend to forget what is important in life. Prayer is important. Instead of seeking God's kingdom first, we chase after money, success, and pleasure. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakolosai 3 mstari ni wa 2. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Paulo anaambia Kolosayo, yafikirini yaliyo juu. Focus yako ukiwa muombezi, focus yako inakuwa kwa mambo ya Mungu. Prayerlessness builds the physical man and prayerless the spiritual man. Prayerlessness builds the physical man and paralyzes the spiritual man. Maisha ya kutoomba yanafanya mtu anakuwa strong kwa mambo ya Mungu. Unakuwa oversensitive kanisani. Mtu ambaye haombi anakuwa swangwa sana kanisani.
Kila kitu yenye inasemwa inamuuma. Ako makini sana vitu ambavyo vina affect mwili. Watu wamenisema, watu wamenidharau, hawakunipatia kiti, sijui nilienda kanisani nikupewa kiti ya mbele. Vitu vya mwili vinasumbuanga mtu mwenye si muombezi sana. Pastor hakunisalimia Jumapili nilienda kanisani, hata pastor hakuniambia congratulations na nilikuwa nimemaliza university. Vitu vya mwili vinasumbuanga sana mtu ambaye si muombezi. Mtu ambaye haombi anakuanga physical conscious, vitu vya mwili tu, vitu vya mwili tu, mama ya mchungaji sijui hakufanya nini. Vitu vya mwili vinasumbua mtu wa mwili. Mtu akiwa wa kiroho, vitu vya mwili havimsumbui. Maana Yesu amesema mkiwa duniani mtajaribiwa, mtapitia hali ngumu, lakini jipeni moyo, maana niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Wakati mtu ambaye ako spiritual anapitia changamoto, anaonewa, anadharauliwa, huwa anajua kuinterpret hiyo. Anajua hiyo Yesu aliahidi kwamba duniani kuna dhiki, lakini tujipeni moyo maana tutashinda kama vile Yesu alishinda. Kwa hivyo mambo yanapotokea mwili, wewe ambaye uko kwa Kristo Yesu, wewe ambaye uko spiritual, unajiambia hiyo ni kawaida. Mateso ni kawaida, majaribio ni kawaida, changamoto ni kawaida, kuonewa ni kawaida, kudharauliwa ni kawaida, lakini utashinda. Hallelujah. Unajua utashinda. You don't concentrate on things you know Jesus has promised victory. You don't waste your time on battles that Jesus has already overcome. You don't waste your time on things ambazo Biblia imekuahidi victory. You don't waste your time on things that doesn't build you. You don't waste your time on things that are useless. Una focus kwa vitu ambavyo vinamata, na vitu vinavyomata katika maisha ya mtu anayeomba ni vitu vya kiroho. Things that matter to us are spiritual things because we are a product of spiritual continual activities. Vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho, sisi ni matokeo yake. Mtazamaji wangu unayesikiliza asubuhi ya leo, je, are you still praying? Prayerlessness causes backsliding. Backsliding does not happen suddenly. It is a gradual process. And one of the things that makes someone to end up backsliding is a prayerless life. Hallelujah. Hallelujah. Ninapomalizia, hebu niguzie vitu vichache ambavyo prayerlessness ina reveal katika maisha ya mtu. 7 things that prayerlessness reveals in your life. Number 1, it reveals your lack of God's focus. Prayerless reveals that you lack the focus of God. Huna, hata ukienda ibada, wewe si Mungu unataka, ni mambo yako. Ukiishi maisha ya kutoomba, number 1 ina reveal hata kama unaendanga kanisani, si Mungu unatafuta. The central person in you are going to church is not Jesus. You are going to church, unaenda because of your own intention. Number 2, it reveals lack of wisdom. Mtu asipoomba, inasema ya kwamba anakosa hekima. Number 3, reveals your lack of desire for divinely things. Reveals your lack of desire for divinely things. Hauna hamu na vitu vya kiroho. Hebu niseme kitu pale. Kila mlokole unayesikiliza leo, ukiwa katika nyumba ya Mungu, hakikisha kuna kitu unafanya kwa sababu ya Mungu. Either unaimba, either ni usher, kuna kitu unafanya. Malengo yetu ya kwenda kanisani ama kuomba si kwamba tufanye tupate zile tunataka, lakini kwamba chochote tunachofanya kimpatie Mungu utukufu. Number 4, it reveals the lordship of the flesh is over you. Prayerlessness inamaanisha the body has mastered you. It reveals that the body is your master. Kama hauombi, mwili umetake over maisha yako. Number 5, it reveals that you what you treasure. Maisha ya kutoomba inaonyesha kile ambacho unadhamini, kama ni mambo ya mwili, kama ni vitu vya kawaida. Mtazamaji wangu, ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia sana. Uinuke tena, uwe na masaa na Mungu. Leo inasikitisha katika kanisa za Kipentekote kwamba kanisa inaweza kuwa na watu 300 na intercessor ni watu 10. All 290 are not intercessors. Good Christians who don't talk to God. Good Christians who don't have time for God. Nobody should be an intercessor for you. You should be an intercessor for yourself. If the church has an intercessor, 10 people praying against 300 people. Who is an intercessor for your family? Unaenda ibada, umeokoka, wewe si intercessor, uko kwa kundi ya maombi kwa sababu huwezi kuomba. Who intercedes for your family? Who intercedes for your business? Au intercessor wako kanisani ya pray for the church. Who is interceding for your business? Who is interceding for your children? Who is interceding for your job? Who is interceding for your vision? You need to have time as an individual to pray for your life, to pray for your children, to pray for your business, to pray for your vision, to pray for your ministry. Prayer is an individual responsibility, personal responsibility. Having time for your God, having time for your Creator, having time to relate with your God in terms of communication. Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba kufikia hapo kwa haya majuma mawili kuna kitu umeelewa kuhusu maisha ya maombi na madhara ya kutoomba. Mungu akubariki na akutende mema. Hebu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naachilia tena roho ya maombi juu ya mtazamaji wangu. Huenda alichoka, huenda alikwazwa, huenda amepitia vita na roho yake ikapungua. Naachia roho ya maombezi kuanzia leo katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayemwandama, roho za kila namna, nazikemea katika jina la Yesu. Naachia roho ya maombezi juu yako in Jesus name. Amen. Wewe ambaye unaota ndoto mbaya, wewe ambaye umelaniwa, wewe ambaye biashara yako iko chini, wewe ambaye unanyongwa na mapepo, wewe ambaye una magonjwa, umeenda hospitali na hakuna kitu kinapatikana, lakini unagonjeka. Nataka uamini na mimi kwa muujiza wako right away. Umeishi maisha ya kujihurumia. Wewe ambaye unasikia umechoka, umekata tamaa, ulifutwa kazi, uliachwa na mke, uliachwa na mume, wewe ni tasa. Hebu nataka uamini Mungu kwa muujiza wako sasa. Baba, katika jina la Yesu, naachilia miujiza ya mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Ninaachilia kile ambacho moyo wako umetamani leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo na nguvu za ndoto mbaya, ndoto za majini, ndoto za wachawi na uganga, nazifunga katika jina la Yesu Kristo. Kila kunyongwa na mapepo kuanzia leo usiku nazikemea. Hautaota ndoto mbaya tena, hautanyongwa na majini tena katika jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa nazikemea, nazikemea, nazikemea katika jina la Yesu. Naachilia miujiza yako right away. Pokea muujiza wewe mama, pokea muujiza ndugu yangu. Bwana ifanikishe kazi ya mikono yako. Aliyekuja kwa biashara yako akaokota pesa yako ili akufunge, hiyo roho nimeivunja. Aliyekamata kiburi chako, hiyo roho nimeivunja. Aliyekamata kizazi chako usipate watoto, hiyo roho nimeivunja. Aliyekamata kiburi chako usitajirike, hiyo roho nimeivunja katika jina la Yesu. Na kuweka huru kuanzia leo. Na mimina roho ya baraka juu yako, uwe mkuu, ufanikiwe, ubarikiwe in Jesus name. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Unaweza kujiunga na kanisa ya kiroho iliyo karibu na wewe, kama Shalom Miracle Church ziko karibu na wewe, unaweza kujiunga nayo. Na kama unatoka Bungoma, tuko nyuma ya Rockstar Hotel. Bungoma Town kuna hoteli inaitwa Rockstar Hotel. Nyuma yake utaona kibao kikubwa kiko na picha yangu na picha ya bishop wangu. Hapo ndio tunafanya ibada zetu Jumapili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12, ibada ya pili inaanza saa 2, ibada ya tatu inaanza saa 4:30 na ibada ya 4 inaanza saa 8. Unaweza kujiunga nasi kila Jumapili kwa ibada zetu za mafundisho. Kuna ibada ya kwanza ambayo ni Minister Service and Worker Service. Kuna ibada ya pili inaitwa Diplomatic Service, mafundisho, na kuna ibada ya tatu inaitwa Take Off Service, ibada ya miujiza, na kuna ibada ya nne ni ibada ya vijana. Na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki na kutenda. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu nimekuwekea pale 0757636216 na nikaongea na wewe kwa maombi. Unataka kusupport program zetu na television hii ya Shiloh TV, nimekuwekea pale paybill number. Tuma sadaka kwenye hiyo paybill number 877590. Tuma dhabihu yako pale ama sadaka yako kwa 877590.
Ukituma sadaka yako pale, account number unaweza andika jina yako na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Unaweza nipata pia kwa platform zingine kama Facebook, Peter Ratori. Unaweza nipata kwa YouTube ukasubscribe kwa channel yangu ambaye nina update mahubiri every week. Every week utapata message yangu kwa YouTube, Reverend Peter Ratori. Unaweza nipata pia kwa Twitter, Peter Ratori. Na unapoenda kwa Facebook andika tu Peter Ratori. Utaanza kuona ibada zangu live za Facebook na pia YouTube, Reverend Peter Ratori. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Asante sana kwa kuendelea kusupport program zetu. Asante sana kwa maombi yako na support yako ya Shiloh TV. Eneza ujumbe majirani zako, rafiki zako. Nataka kuwafikia watu wengi katika ibada hii. Mimi ninaondoka, lakini kuna vipindi vingine hapa vya mahubiri. Baba yangu anakuja na program ya mahubiri na watumishi wa Mungu wengine kwenye vipindi vyetu vya Shiloh TV. Usiondoke, kaa pale ubarikiwe na Mungu atakunena tena, atakutenda mema mpaka utakapoonana tena. Mtu wa Mungu nakupenda na kuombea neema nyingi. Shalom and God bless you.